Wa kisheria. Ninaye mzee Omari pale tunakaa naye, na nyie mliyekuja, ninaye mwenyekiti wangu wa taifa amepigwa, na ninaye klipu ambayo kuonyesha wanaume wananyimwa unyumba, hawana fedha. Ukienda ndani ya masoko kufanya biashara, nilikuwa Kenya kipindi fulani, ndugu zangu, yaani unakuta wakina mama ndio wenye mitaji, wakina baba sasa hivi nako tumeshashikwa, hatukopesheki. Mwambieni rais na waziri waweke wizara inayosema hivi: wanaume, wanawake, watoto wa kike na kiume na makundi maalum. Sio tunakuja kuachwa njiani sisi. Tunaachwaje njiani na wanaume? Nilifunga minyororo ndugu zangu mwezi wa 11. Nilifunga minyororo mimi na mwenyekiti wangu, rais akaiona na waziri wakasema wanaume wananyanyasika. Ni kweli. Kenya juzi niliona wanaandamana. Sasa nyie fungeni midomo mwangalie, mtanyoshwa huku. Kingine, tuiombe wizara na nchi nzima, rais afanye utafiti wa mikopo inayotoka hii kwa kina mama, hii kausha damu hii. Wakina mama wanakopeshwa fedha, inabakia baba sasa na wao unaanza kusononeka huko ndani. Kwa nini serikali isifanye utafiti na haya mashirika au hizi NGOs ili ziweze kukopesha katika sio riba ya kawaida? Ukifanya kwa installment, ukiangalia mtu anachukua 100,000 analipa 125,000. Ukikokotoa vizuri unakuta mama watu wanalipa hela nyingi, lakini kwa sababu amekwapua, ameenda kusuka, ameenda kulipa ada kwa mfano wa mtu mwingine, unakuta labda eti unakopesha kwa masharti na rais, mwenyekiti wa kijiji chocho chocho chocho, mdhamini chocho chocho chocho, Selema, tayari mama anapewa hela, hajapewa elimu ya fedha. Ndoa zimefia huko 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 kwenye NGOs hizo za fedha. Serikali ikae chini, let down, ifanye vikokotoa vizuri. Kama inashindwa, bwana, zamani tulikuwa tunakopa benki, inakuwaje leo tunakopeshwa ovyo ovyo hii?